Lakini naomba sasa nitoe maelekezo. Mwenyekiti wa Mount Meru yuko wapi? Mzee uko hapo. Mwenyekiti wa Annex upo. Kiongozi wa Mzambarauni upo. Nikuombe kuanzia leo bajaji zako zipite njia ile ya Sekei mpaka pale mtakapoona panatosha. Kuna pale kwenye kile kigongo kinakaa kama vile kimepigwa slabu ya lami pale. Mkiishia tu pale abiria wanatosha kabisa kuwabeba abiria. Lakini mwenyekiti wa Annex, sitaki bajaji zako pale Makmudi. Bajaji zako naomba ziishie Annex, abiria wako waende, wacha Mzambarauni na Annex hawa wanaoenda kule wabebe wale abiria. Naamini abiria wa kwako wewe wa barabara yako wataenda kuyatii matakwa yale ya barabara. Lakini swala lingine la amani, wenye viti nyie wote watatu, nazungumza nikiwa mbele ya serikali na jeshi la polisi wakiwa ni mashahidi. Afande, sintosita kumleta mtu yoyote ambaye atakayevunja sheria hii ambayo tunayeikubalia. Wakati wote labda nilikuwa ninazungumza ilikuwa ile labda sio sheria, lakini hii ninayozungumza sasa inaenda ni sheria. Tunaomba katika mwingiliano wa bajaji hizi, umekodishwa kuwa na lugha nzuri ya kuzungumza. Umepangiwa ruti, nenda kwenye ruti yako. Tumekuta daladala kule afande zinapakia abiria na abiria ni wengi, ambao abiria kwa jiografia niliyoiona kule, wale abiria kule wanaonyesha kwa hata kukauka kwao sio haraka. Wale abiria wapo. Kama nyinyi wenyewe mtalazimisha mufike pale bajaji zilipofika, ni nyinyi wenyewe na kiwango chenu cha nauli. Mimi natakiwa tu nipate taarifa. Lakini angalia usije ukaweka kiwango cha nauli kikamuumiza mwananchi, ukaenda ukaigusa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan vibaya, ukaanza kuleta hali ambayo si nzuri. Na moja ya bei zetu za bajaji inafahamika ni shilingi 700, 1000 na 1500. Lakini pia ndugu zangu, tunaamini kabisa hatutakuwa nje na serikali, kwa sababu pia bajaji hazina ruti. Hii ni heshima tunaopewa na serikali yetu tukufu. Tujipigie makofi kwa heshima hiyo serikali inayotupa. Lakini vikao vingi tunaenda kuongea na uongozi wa LATRA. Vikao hivi vingi ikiwezekana, huruma yetu imfikie Mama Samia Suluhu Hassan, ili na sisi wana wa bajaji tusinyanyaswe na mausafiri mengine, kwani hata sisi za kwetu zinaweza zikawa vyombo vya usafiri. Tunaomba kwamba haya niliyokubaliana nayo ndio tutaenda kuyaenzi. Bajaji unapotaka kusajili wana wa bajaji, ongezeni watu wazidi pale, wale abiria ni wengi, mwenyekiti wa Mzambarauni, ili wale abiria utawabeba kwa wingi sana.
Tumepita maeneo yote mawili, upande wa Moivo na upande wa Sekei, ambayo hizi zote ziko DC lakini zinahudumiwa kwa vyombo vya usafiri vikiwa chini ya uongozi wa Arusha Halmashauri, yani Arusha Jiji. Kwa hiyo hizo pande zote tunaona kwamba njia kikwazo kilikuwa ni sehemu moja tu. Kuna hii njia ambayo ilikuwa inagombaniwa, tuseme inagombaniwa mpaka sasa kabla mheshimiwa hajatoa maamuzi katika field tulivyoenda kuangalia, tunaona kwamba kuna njia inatokea mjini ambayo tunasema Arusha mjini kwa kijiwe cha Mzambarauni na pamoja kijiwe cha Annex. Hizi njia zote ziko, yani vijiwe vyote vinagongana kwenye njia moja, na hapo kulikuwa kunaleta utata. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa mazingira halisi tulivyopita, tumeona kwamba kuna sababu za msingi kabisa kila eneo liangalie ni jinsi gani ya kuweza kuboresha usafiri kwa maeneo yake. Kama ni kijiwe cha Sekei, tuweze kuboresha usafiri kwa namna gani, na sisi watu wa Moivo kuweza kuboresha usafiri kwa namna gani, ili usalama wa raia, usalama wanaobebwa uwe sehemu salama zaidi. Maana tukisema kuchanganya madesa, yani ina maana wa huku wanaingia wa huku, hali inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi, na kwa mujibu wale Viongozi wangu walioniagiza nishuke ndani ya kata ya Moivo nifanye hii kazi, nimefuatilia vyema na tumekaa chini na mheshimiwa hapa, tumeona ni jinsi gani hali halisi ilivyo. Kwa hiyo mimi nipende kuwasihi sana watu wangu wa bodaboda, vijana wenzangu, amini watu wa bajaji, vijana wenzangu, kwamba nirudie kauli moja kwamba ulikoandikiwa riziki yako ipo, itakufikia. Kwa sababu tuache lasha ndogo zinazoendelea ambazo kukosekana kwa amani kutapelekea sehemu kubwa sana. Tunavyoona leo hii mifano ya nchi mbalimbali, vurugu zilivyotokea hazijatokea automatically, kuna vyanzo vilianza vidogo vidogo. Kwa hiyo hili tunaepusha leo hii dereva wa bajaji wa Sekei, kijiwe cha Sekei ambao ni Mount Meru, akadhurika, itamtaja moja kwa moja mtu wa huko amehusika, kwa sababu wana utofauti. Kwa hiyo utofauti huo uongozi wa wilaya umeona ni vyema tuukalie chini na kuona ni jinsi gani, kwa sababu mwenye mamlaka na mandate ya hii ni msimamizi wa chombo hicho ambaye ni mwenyekiti, yeye ndo atakuja na kauli ya moja kwa moja ni nini tulichokaa tukaona. Lakini swala la kiusalama kwetu sisi jeshi la polisi tunaendelea kulisimamia, na hilo nihakikishe kabisa kama Moivo na kata jirani tumevuka mwaka mpya na sikukuu zote bila matatizo, basi tunajitahidi kuepusha maeneo yote haya, kwa sababu hapa tutazungumzia ni kata ya Moivo, kata ya Kiutu na kata ya Olturotu.
Kwa majina naitwa Kelvin Jackson Nko, ni mwenyekiti wa bajaji Sanawari ya Juu. Kwanza kabisa huu mvutano umeanza siku mingi, lakini ulikuwa haupatiwi ufumbuzi. Lakini ukijaribu kuangalia, ni lazima tujue kabisa kwamba abiria tunaowabeba ni lazima tuwalinde. Sasa unakuta abiria anabebwa, alafu anasahau kitu kwenye mzigo, kwenye bajaji, anasahau mzigo kwenye bajaji, anarudi kituoni kwetu kusema kwamba bajaji ni za kwenu ndio zimenibeba, lakini nimeacha kikapu huko hivi. Lakini ukijaribu kutafuta unakosa. Unagundua kwamba bajaji aliyoipanda si ya huku na ina uhalali wa huku. Ndivyo tukaamua kushirikiana na serikali yetu ya Mama Samia, tukashirikiana na uongozi wetu wa bajaji ili kuja kutatua mgogoro huu, ili kila mtu abaki kwenye njia yake. Akishabaki kwenye njia yake, usalama utadumu, na naamini ya kwamba usalama utakuwa ni wa kutosha, watu watapata mizigo kama endapo watasahau kwenye bajaji. Na nimshukuru mwenyekiti wetu hapo hivi, naamini bado hajatoa maamuzi, ila naamini anaenda kutoa maamuzi ni sahihi. Ila ninachowasihi madereva wenzangu wa Sanawari na wao wa Sekei, kila mtu atii haya maamuzi yanaenda kutolewa, tufate sheria, tufanye kazi ili tuweze kulea familia zetu. Haya yanayozungumzwa ni ya kweli, lakini ukifuatilia undani unajua kabisa kwamba kumbe wale ambao wanajua wana uhalali wa njia hii ndio wanaovunja hizo sheria, kwa sababu sisi tulishazungumza na RTO akatupa maelekezo, tukamwambia sisi tutalinda sheria barabarani, tutajilinda wenyewe, atakayevunja tutamwajibisha sisi peke yetu, na tukiona haitoshelezi tutawafikisha kwake. Hata hivyo mara kibao tumewafikisha walevi kwake ambao ni madereva wenzetu, lakini wanalewa wakiwa kazini tu, watu tunawaripotisha kwake. Hilo naamini kwamba analifahamu. Kwa hiyo nacho si ni kwamba tuendelee kudumisha amani na kufanya kazi.
Niseme tu ninategemea mara baada ya kikao hiki kuisha hakutakuwa tena na vikao vingine ambavyo vitakuwa tena kwa ajili ya nyie. Mimi ningependa sana kiishie leo. Kama kimekuwa hiki ni cha nne kwa mujibu wa taarifa nilizozisikia, kulikuwa cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Tunaomba hapa basi kiishie leo. Hebu tuwe basi na uvumilivu na kusikiliza ambao viongozi wetu watatuambia na kuyatekeleza yale ambayo viongozi watakuwa wamefanyaje, wameazimia. Sawa jamani, eh? Sasa mwenyekiti atakwenda kufanya mahitimisho. Hitimisho lile tunaomba tulisikilize kwa makini, lakini tufanyie kazi. Sio baada ya kuhitimisha tena tuanze kuona mnaanza tena kuongea huyu huyu huyu, inakuwa kama vile labda mwenyekiti amekosea kufanya hitimisho. Sawa eh?
Kiukweli, ikitokea mwenyekiti unapanga bajaji zikafanye kazi njia ile ya Sekei, mimi nitaomba niwe mmoja wa mwanachama, kwa sababu ile barabara ni nzuri sana kushinda barabara ya Sanawari. Kwa hiyo mimi siwezi nikalitolea maamuzi hilo, lakini ile njia ni nzuri mwenyekiti, na naamini watu wakifanya kazi kwenye ile njia watapata hela, kwa sababu abiria wapo na wanauhitaji.